Nilikuwa na mimba ya mwaka mzima, mwaka mzima nilibeba mimba ya.
Rebecca Nchamazi, mama wa dereva wa Kitanzania aliyekuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 13 gerezani nchini Sudani Kusini, amezungumza kwa hisia kali kuhusu safari ndefu ya maumivu, matumaini na mapambano aliyopitia hadi mwanaye aliporejea salama nchini. Dereva huyo alihukumiwa kwa kosa la kumuua mwanajeshi wa nchi hiyo baada ya kumgonga kwa gari, huku pia akitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 50. Baada ya faini hiyo kulipwa, aliachiwa huru Disemba 31 ya mwaka 2025 na kurejea nchini Tanzania Januari 3 ya mwaka 2026. Katika maelezo yake amemshukuru Waziri wa Madini ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mtumba, Anthony Mavunde.
Nikubebe, nikubebe baba. Mungu akubariki. Mgongoni, nikubebe mgongoni, mgongoni, nikubebe mgongoni mwanangu, nikubebe, njoo nikubebe, njoo nikubebe mwanangu. Ay, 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 ay. Mamangu, njoo nibebe mama. Ay.
Tosha mama.
Ah. Nimelia chozi la mwisho. Nashukuru Mungu. Leo nimejifungua Juma. Nilikuwa na mimba ya mwaka mzima, mwaka mzima nilibeba mimba ya. Leo nimejifungua baba. Mama. Aya. Nilikulilia mno baba kwenye vyombo vya taarifa, kila wakati naenda nalia.
Najua mama. Viongozi wetu katusaidia sana mama.
Nalia, nalia. Mavunde, njoo nikubebe mwanangu, kubebe mgongoni, njoo nikubebe, njoo nikubebe baba. Mungu akubariki. Sikutegemea baba, uliniambia kweli, uliniahidi ukasema chozi la mwisho, na kweli Baba. Mungu akubariki wewe na uzao wako na nyumba yako, kila unapotoka Mungu aendelee kubariki kwa huruma zako. Umetutetea wewe, umetutetea. Asante Baba, ubarikiwe sana. Sina mwanangu cha kukupa baba, sina cha kukupa. Asante Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu na naitwa Rebecca Geoffrey Njamasi. Juma ni mtoto wangu wa kwanza katika familia yangu ya watoto sita. Juma alipata matatizo tangu hiyo tarehe anayosema ya mwezi wa pili. Tuliendelea kuhangaika naye, tulianzia huko Mtumba kwenye mji ule wa kiserikali. Tulikuwa tunaenda tunauliza, wanatuelekeza nendeni Mtumba. Tukatoka Mtumba tukaenda huko UDOM huko kwenye ofisi za mambo ya nchi za nje. Tukaja tukaanza kwenda kwenye vyombo vya habari, tukawa tunaomba msaada, lakini tunashukuru serikali iliweza kutusaidia. Kikubwa zaidi ambacho naweza kumshukuru huyu mwanangu Anthony Mavunde, naye pia nilikuja nikamlilia wakati amekuja kule kijijini, nikamwambia baba, naomba unisaidie, kuna ndugu yako yuko huko Sudani amepata matatizo. Akasema mama, ili tatizo ninalifahamu, lakini mimi nitaendelea tu kumpambania na atatoka. Nikamwambia baba, chonde chonde. Akasema mama, ili chozi unalolia leo ndio litakuwa la kwanza na la mwisho, niachie hiyo kazi. Tulilipokea, tukaa tunakaa vikao jinsi ya kumhudumia kule, tunachanga michango inaenda. Saa zingine wanasema kwamba hela imeisha, Sijala mama na siku mbili tatu, tunaendelea kuchanga. Ninawashukuru hasa madereva wenzie na wananchi wote wa Tanzania ambao waliguswa, ndugu walichanga, majamaa walichanga kuendelea kufanya maisha yake kule yaendelee. Sisi huku tuliishi kwa kweli maisha yale ya upweke mno, maana katika maisha ya kuwa ndugu hayupo, yuko mbali, ni kama tumepungukiwa na kitu, tulipungukiwa na kitu kikubwa sana katika maisha yetu. Pamoja na kwa tulikuwa tukikaa tunaomba dua kila siku, tunaomba sala, lakini ndio hivyo tuliendelea tu kumlilia Mungu. Mungu ni mwema kwa kweli, Mungu amefanya miujiza. Mwanangu Mavunde, ninasema Mungu akubariki baba, uzidi kuwaokoa wanyonge kama ulivyotuokoa sisi na Juma. Mungu aendelee kukulinda. Mungu abariki uzao wako. Mungu abariki hata nyumba yako. Mungu abariki hata kazi zako unazozifanya. Mungu aendelee kukupa maisha marefu.